Mimi hapo kwenye matumizi binafsi, kwa sababu wewe ulisema kwamba kunaweza likawa la kwetu sote, lakini mtu kuna ile umimi akalibeba yeye kama yeye.
Ya kwake binafsi.
Ndio swali linakuja kwenye kutunzana la kwetu sote, na hayo kwenu nyinyi ndio mengi.
La kwa mwanamke. Mimi nguo, viatu,
Kuna kuvaa,
Pochi.
pochi, perfume, hivyo vya kwangu.
kuna pochi, hivyo vitu hivyo vya kwako binafsi,
Hata accessories.
Yes.
umeelewa vizuri? Lakini hiyo kwenda sehemu na wewe kutaka kuonekana kwamba na fulani yupo, hilo la kwako binafsi.
Yupo.
Kwa maana yake ni kwamba hata kama mtu hela anayo kule hawezi kukuruhusu. Ushaona? Sasa kwa mtindo huu, haya madeni yako binafsi, mbona umesalimisha vitu ambavyo vya kwetu sote?
Hapo chacha.
Umeona?
Si umeelewa? Alafu unachotaka kuna kitu cha kujifunza, alafu watu wanakuwa hawaelewi, si wanajisahaulisha, si kwa sababu ndio ya matatizo.
Kuna kitu cha kujifunza.
Unajua hilo kabati ambalo unalo leo ulilichonga ama ulinunua miaka 5 6 iliyopita, lakini mpaka unalinunua ulidunduliza hela kidogo kidogo, pengine ifika hata miezi 4 5, mpaka ikafika ukapata kabati lako ukaliweka ndani, linakuja kuchukuliwa siku hii.
Sana. Moja.
Da.
Hapo ndani una TV ambayo pengine ulidunduliza dunduliza, ulicheza michezo mpaka ulivyopata hela yako ya mchezo hukununua hata kiatu, ukasema mi lazima ile flat ile ikae hapa ukutani, ukaenda ukaiweka hapo. Watu wanakuja kuchukua ndani ya sekunde kadhaa tu, wanakuachia kilio.
Do.
Ndio hapo wakati mwingine unakuta mwanamume mwingine ikishatokea hali kama hiyo, kwanza hakuelewi, na mbaya zaidi inawezekana mpaka mimi tunaanza uhusiano hivi vitu mimi tayari niko nishavitabikia vipo ndani, umekuja umevikuta.
Anakuacha. Anakuacha.
Umevikuta.
Hapo ndo watu wengine wanachukua maamuzi yasiyo sahihi.
Sahihi.